Tumeuanza mwaka mpya, ni shukrani kwa Mungu wetu. Kila mmoja ana hisia za tofauti, hata kama upo katikati ya magumu, hata kama uko katikati ya changamoto, lakini inapofika wakati umeingia katika mwaka mpya, unasema asante Mungu, asante kwa kuwa ameendelea kukutunza. Mimi ningependa nikutakie heri ya mwaka mpya kwa namna ya tofauti. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 11 kuanzia fungu la 10 mpaka fungu la 12, kulingana na muktadha wa somo langu, nitaka kusema kuhusu nchi. Usitafsiri kama nchi, utafsiri kama mwaka. Kwa kuwa nchi mwingiayo kuimiliki si mfano wa nchi ya Misri mlikotoka, uliokuwa ukipanda mbegu zako humo na kuinyesheleza kwa mguu wako kama shamba la mboga. Yaani, kwa kuwa mwaka tunaoingia hautafanana na mwaka tuliomaliza, mwaka ambao tulipambana kwa nguvu zetu wenyewe. Lakini nchi muivukayo kuimiliki ni nchi ya vilima na mabonde, nayo hunyweshwa maji ya mvua ya mbinguni. Mwaka tunaoingia ni mwaka ambao utakuwa na milima na mabonde. Ni kweli ni mwaka ambao hautakuwa na mambo marahisi tu, hautakuwa ni mwaka plain tu, hautakuwa mwaka tambarare tu. Ni kweli utakuwa na milima na mabonde. Ni kweli utakuwa na juu na chini. Ni kweli utakuwa na mchana na usiku. Ni kweli utakuwa na changamoto mbalimbali. Ni kweli kuna wakati Mungu atatufurahisha na kuna wakati tunaweza tukafika mahali tukahuzunika kwa sababu tuko duniani. Ni kweli utakuwa na changamoto. Ni kweli kuna wakati utafika mahali unahisi kukata tamaa. Lakini fungu hilo linasema mwaka huo hunyeshewa mvua na maji ya mbinguni. Ni mwaka ambao baraka tele kutoka mbinguni zitamwagika. Mwaka ambao Mungu anautunza kwa namna ya pekee. Mvua ya mbinguni, baraka kutoka mbinguni zitamwagika katika mwaka unaofuata. Pamoja na milima na mabonde ambayo tutakutana nayo katika mwaka huo, lakini bado baraka za mbinguni zitamwagika. Baraka za mbinguni zitakuwa pamoja nasi. Fungu la 12 inasema, nayo ni nchi itunzwayo na Bwana Mungu wako. Macho ya Bwana Mungu wako ya juu yake tangu mwanzo wa mwaka hata mwisho wa mwaka. Mwaka tunaoendea ni mwaka ambao Mungu anautunza, Mungu anauangalia kwa jicho la pekee kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa mwaka. Nikutakie heri ya mwaka mpya na Mungu akutunze kama alivyoahidi tangu mwanzo hata mwisho. Changamoto zivumilie, maana baraka za mbinguni zinamwagika. Nikukumbushe kuungana pamoja nasi, subscribe katika channel ya 77 ili kuendelea kupata mibaraka mingi zaidi. Mungu akubariki.